Mwenyekiti, nakushukuru kwa taarifa ulionipa, lakini nimefarijika zaidi baada ya kuona kwamba tayari ndani ya kipindi cha miaka miwili mitatu mmeshafanya kazi ya kuzungukia wilaya zote. Sababu ni eneo moja ambalo wengi linawapa shida. Linawapa shida sana. Na wengi anamaliza miaka ile mitano, pengine amekava wilaya mbili au tatu tu. Sasa hiyo naye ina tatizo lake kwa upande wa wale ambao umepewa dhamana ya kuwaongoza. Safari kama zile kwa mwananchi au yule kijana ambaye umemtembelea, kwanza naona umempa heshima kubwa. Yaani mwenyekiti ametoka Dodoma kuja Chemba, kuzungumza na vijana ndiyo, anafarijika sana. Sasa wewe kama miaka mitano hujakanyaga, nenda ukatafute wakati unatafuta mwenyekiti tena. Ndio huyu mwenyekiti eh? Ai, ndio kwanza namuona leo mimi jamani. Kwa sababu ulikosa fursa ambayo ilikuwa ni muhimu sana. Kwa mimi nadhani chairman, katika hili thank you so much na kupongeza sana and keep it up. Na ni vizuri na wenye viti wa wilaya sasa katika makundi yao mbalimbali na wenyewe kifanyika hili, teremsha na wewe kwenye kata zako, kwenye matawi yako, utaona vitu vinakwenda smoothly kabisa. Sasa of course mwenzangu aliukata. Akapata VX moja hivi. Akawa anaweka kiwiko mpaka kwenye dirisha. Siku nyingine nikikuona nitakwambia rudisha mkono ndani bwana wewe, sio kama kufikiria mbali. Naona. Lakini ni kwa sababu tu ali happen kupata mtu mwema akamuunganisha. Lakini kama mwenyekiti bado una wajibu huo, whether una gari au huna gari, lazima ufanye hiyo kazi kwa sababu ndio wajibu wako. Sasa najua wakati mwingine nafasi hizi nazo nongwa. Nongwa. Ukimwambia mwenyekiti Bili hapa kwamba panda basi uende Kondoa ili ukawatembelee vijana wako, jasho litamtoka. Pande basi tena mimi. Lakini Bili, ungejaribu siku moja tu ukaenda na basi lako ukakuta vijana na kupokea kwenye stendi ya basi, hutasahau maisha. You never forget that. Lakini najua ina mkwamo wake kwa sababu ya wakati mwingine fikra, mitazamo yetu. Umesoma soma kidogo na una nafasi kanaitwa mwenyekiti wa chama mkoa, lakini unasahau hiyo ni dhamana tu. What you are required to do ni kila ambacho unasemwa, nenda kawaone watu wako. Una pikipiki, una baskeli, una pote mbali. Inabidi kwa kweli tufike mahali tusitangulize hizi mbwembwe mbwembwe hizi katika kujaribu kusukuma mambo ambayo yanagusa maisha, siasa, maendeleo ya watu kwa ujumla. This reminds me of Xi Jinping. Huyu bwana mnayemuona wa China. Alianza kazi akiwa katibu mdogo, mara hapa amekwenda jimbo hili, lakini you read life history yake, you'll be amazed. Alivyokuwa anatembea kwa mguu kutoka hapa alipokuwa kwenda kutembelea watu wake milimani huko ambako watu wengine they never even thought of. I'm reading one of his life story, uwezo kaamini kwamba kumbe watu wanatengenezwa mapema hata hawajui watakuwa nini. Xi Jinping mnamuona leo na everybody seems to be saying Xi Jinping, lakini amebeba historia ya ajabu sana huko alikotoka. Sasa of course unaweza kusema wewe enzi zao basikeli angepata wapi? Issue sio hiyo. Issue ni ule uamuzi wa kusema yes, there is no bicycle, there is no this, lakini I've got my people. Lazima nikawasalimu, niwajulie hali, nijue wanafanya nini. Kwa mimi nadhani katika mazingira tunayokuwa nayo, wala mtu sione ni tabu hiyo, sio tabu. Umejaribu kutafuta kigari upati, umejaribu kutafuta hiyo upati, but mimi umepata ka pikipiki. Nenda chame, nenda na pikipiki. Wala you don't lose anything. Contrary to that, watu watakuona kweli wewe ni mtu ambaye umekubali kwamba umebeba dhamana. Sasa nalisema hili kwa sababu ni attitude ambayo naiona ipo na itaendelea kudevelop. Mimi nasema mbele ya kumhudumia mwananchi, forget about some of these things. Lenga kwenda kwa namna yoyote utakayoweza, na yeye atasema baba nakushukuru kweli, na utaona tu attitude itakavyobadilika na mambo mengine. Kwa hata hivyo nashukuru sana kwamba you made a big effort, angalau umeweza kuzungukia wilaya zote. Sasa hilo jambo ni kubwa, na niwaombe na wenzangu kwenye wilaya, teremsheni hizo neema kwa gharama yoyote ile, lakini kila mtu atasema nadhani tumepata vijana sasa ambao ni vijana sahihi kabisa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.